Au ni designer gani ambaye alikuwa anakuvutia baada ya kuambia kwamba utakuwa kwenye after school bash na ukaona mfuate ili akuvalishe?
For me always ni Jojo Nyaki, ambayo ni Juju Style on Instagram. Ndio uwaga naona anapatia style yangu kidogo kama unavyoona natokelezea kwa ni fresh, yeah.
Na George amekuwa ni moja kati ya stylist ambao wasanii wengi wa kike wanamtumia. Wanadhani ni kwa sababu gani?
I think kwa sababu anajua fashion na ana think outside the box. Sio ni kitu ambacho tunaona kila siku. Alafu pia anavalisha mtu kuendana na mwili wake. So nadhani ni kitu ambacho watu wanampendea sana.
Okay, ukija kwenye upande wa mavazi, mara nyingi kabla hujaingia kwenye game ya muziki, ulikuwa unamwangalia msanii gani kama role model wako kwenye kuvaa?
Wengi sana, karibia wote wa kike wako wengi. Kuna kina Rihanna, kuna kina Shanti, wako wengi sana wanaovaa. Kwa hiyo wako wengi, hata hapa nyumbani wapo wengi. Kuna Vanessa Mdee, kuna kina Maua Sama, kina Nandy. So yeah, wako wengi, Lulu Diva. Wasichana karibia wote mimi nawaangalia, afu naiba iba kidogo. Yeah.
Kuna ule utamaduni ambao watoto wa kike wengi wanaotumia, kabla hajatoka wanaingia Instagram, anaangalia page ya msichana ambaye kavaa vizuri kapendeza. Wewe ukitaka kutoka wewe unamwangalia nani sana Instagram ili wewe uweze kutoka?
Mi mwenyewe binafsi pia naweza kujivalisha mwenyewe. Kwa hiyo uwaga unakuta siangalii sikio, unakuta labda niliangalia kabla. Kwa hiyo nikiona kama nina kitu kama hicho ndani ya kabati naunganisha au nabadilisha kidogo, basi yeah. Sina hiyo tabia ya kuangalia page ya Instagram ya msichana kabla sijatoka, yeah.
Kwa kawaida watoto wa kike wanaonekana wakiwa wanaweka nywele sana mara nyingi. Hujawahi kufikiria labda kuja na style yako ya nywele zako natural ndio ikawa identity yako?
Itakuwa ni ngumu kwa sababu hata crowd zetu wenyewe wanapenda kuona hivi vitu, unajua kuonekana vizuri zaidi, na pia inasaidia kunyanyua brand kidogo ili ionekane msafi. Maana unajua nywele zetu za Kiafrika kidogo kuna wengine wa vipilipili nini, kwa hiyo inakuwa shida.
Ulishawahi kupanda stejini bila kupaka makeup?
Yeah, mara nyingi sana. Mara nyingi. Yeah.
Na huwa inakuwaje?
Fresh tu, sema tu kwenye picha zitokei vizuri, maana unajua inakuwa ni kwa mbali, alafu taa, kwa hiyo unahitaji kitu cha kukuboost kidogo, unajua. Yeah. Yes.
Wewe ni mnazi wa kuedit picha Instagram before hujaipost?
Mimi ni?
Mnazi wa kuedit picha Instagram before hujaipost?
Mimi kwanza sijui jinsi ya kuedit. Waga labda kama naona inahitaji edit sana, namuomba mtu, namtumia mtu, naomba nisaidie, lakini mimi sijuagi zile. Najua tukiweka kale ka brightness basi.
Asante.
Asante sana. Thank you.